Kithure Kindiki amewasihi viongozi wa Kenya Kwanza na wale wa upinzani kujadiliana na kuafikiana bungeni kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2023, huku akisema katu serikali haitokubali maandamano. Akizungumza katika kanisa la Methodist Church of Kenya, kaunti ya Tharaka Nithi, Kindiki kwa mara nyingine amesisitiza kuwa serikali itazidi kuweka sheria za kudhibiti makanisa kote nchini. Audrey Cherotich, samahani, na taarifa hiyo kwa kina.
Mwathani nagarũranagia mĩbango ya mĩgongo.
Akizungumza katika kanisa la Methodist Church of Kenya, waziri wa usalama Kithure Kindiki kwa mara nyingine ametangaza kuwa kamwe serikali haitabadilisha mipango yake ya kuyadhibiti makanisa.
Hatutatishwa na mtu yeyote, hata akiwa kiongozi wa kanisa, kusema ya kwamba ati serikali isiingilie watu ama isilete sheria ambayo ingezuia watu ambao wanafanya mambo kama yale yamefanyika pale Kilifi.
Kindiki akionya kuwa japo kuna uhuru wa kuabudu, kuna sheria zitakazofuatwa kuhakikisha wahubiri hawatawapotosha waumini.
Uhuru wa kuabudu haijumuishi uhuru wa kuua watu ambao hawana hatia.
Kuhusiana na mswada wa fedha wa mwaka 2023 ulio na utata, Kindiki amewasihi viongozi wa Kenya Kwanza na wale wa upinzani kufanya majadiliano bungeni na kuafikiana.
Hatuwezi tukubali ukiwa na malalamiko ati sasa uvunje duka ya mtu, ati sasa ulete wakora wakijisingizia ni maandamano waanze kudunga watu visu. Hatutakubali uingie katikati ya jiji ya Nairobi mahali wakina mama wanauza mboga nini na kuharibu biashara za watu.
Na iwapo kutatokea masuala yenye utata, waziri huyo amesema ni vyema kama taifa la Kenya kufuata sheria za kidemokrasia kusuluhisha mambo hayo.
Lazima tujifunze wakati tuko na malalamiko yoyote ya kisiasa, ya kiuchumi, unafikiri umefinyiliwa mahali, wewe sema malalamiko yako, na vile vile tutumie taasisi za kisheria na kikatiba kusuluhisha malalamiko yetu.
Audrey Cherotich, Runinga ya Look Up.